Karibu Bongo5 kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimataifa na kitaifa. Tukianzia na habari zinazoendelea nchini Ukraine ni kwamba uchumi wa Ukraine kushuka kwa asilimia 45, Benki ya Dunia imesema. Benki ya Dunia inasema inatarajiwa uchumi wa Ukraine utapungua kwa asilimia 45 mwaka huu kutokana na vita vinavyoendelea nchini humo. Inatabiri pia kuwa kutakuwa na uharibifu mkubwa wa kiuchumi kuliko uliosababishwa na janga la COVID-19 kote Ulaya Mashariki na Asia ya Kati, na vikwazo ambavyo havijawahi kushuhudiwa na kusababisha mdororo mkubwa wa uchumi nchini Urusi pia. Sehemu kubwa ya wafanyakazi wa Ukraine wamelazimika kukimbia na kupigana. Biashara zimefungwa huku barabara, viwanda na miundombinu mingine ikiharibiwa vibaya. Benki ya Dunia inasema maendeleo ya miaka mingi yamebatilishwa. Ukraine ilikuwa chanzo kikuu cha mazao kama vile alizeti na ngano, lakini kutokana na mauzo ya nje kusitishwa, bei ya vyakula duniani imepanda. Vikwazo dhidi ya Urusi vinamaanisha kuwa Benki ya Dunia inatabiri uchumi wake kupungua zaidi ya asilimia 11 mwaka huu. Tukiendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka Bongo5, jina langu ni Elmando kutoka hapa hapa Bongo5. Njia tatu ambazo zingechochea ongezeko la vita na NATO kuingilia kati. Mawaziri wa muungano wa NATO wamekuwa wakikutana mjini Belarus wiki iliyopita ili kujadili ni kwa kiasi gani wanapaswa kufikia katika kutoa vifaa vya kijeshi kwa Ukraine. Changamoto kubwa kwa NATO katika muda wote wa vita imekuwa jinsi ya kumpa mshiriki wake Ukraine msaada wa kijeshi wa kutosha kujilinda bila kujiingiza katika mzozo wa kujikuta katika vita na Urusi. Serikali ya Ukraine imekuwa wazi katika wito wake wa kuomba msaada iwapo itakuwa na nafasi yoyote ya kujiunga na shambulio lijalo la Urusi kwenye eneo la Donbasi mashariki mwa nchi. Inasema basi inahitaji haraka tena ugavi wa silaha Stinger na Starstreak, makombora ya kukinga vifaru na ya kutungulia ndege ambayo majeshi yake tayari yamekuwa yakitumia katika vita hivi. Kiasi hiki kinakuja, lakini Ukraine inataka zaidi. Inataka vifaru, ndege za kijeshi, ndege za kivita, ndege zisizo na rubani na mifumo ya hali ya juu ya ulinzi wa anga ili kukabiliana na ongezeko la Urusi la mashambulio ya angani na makombora ya msafara marefu ambayo yanazidi kuharibu hifadhi ya kimkakati ya Ukraine ya mafuta na mambo mengine muhimu. Watu wengi wanaweza kuuliza ni kinachoifanya NATO kurudi nyuma? Jibu ni kuongezeka kwa mashambulizi. Hatari ya Urusi kuamua kutumia mbinu za kinyuklia, yaani masafa mafupi ya silaha za nyuklia au ya mzozo kuenea nje ya mipaka ya Ukraine na kuingia katika vita vikubwa zaidi Ulaya, mara kwa mara iko kwenye mawazo ya viongozi wa Magharibi, na hapa hatari ni kubwa zaidi. Hiko ndo kinachosababisha mataifa mengi ya Ulaya na NATO kuhofia kuingia katika vita hivi. Zaidi ya nchi 30 zimetoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine ikijumuishwa euro bilioni 1 kutoka EU na euro bilioni 7 kutoka Marekani. Usambazaji hadi sasa umepunguzwa kwa silaha, risasi na vifaa vya kujihami kama vile mifumo ya kukinga vifaru na makombora ya kukinga ndege. Ni pamoja na Javelins ambayo ni silaha za kukinga zilizoshikiliwa begani zinazorusha kombora. Wanachama wa NATO wanahofia kusambaa vifaa vizito kama vile mizinga na ndege za kivita kunachoweza kusababisha mzozo wa moja kwa moja wa Urusi. Hilo halijazuia Jamhuri ya Cheki kutoa mizinga ya T-72. Rais Putin aliukumbusha ulimwengu mapema katika vita hivi kwamba Urusi ni nchi yenye nguvu ya silaha za nyuklia na kwamba ilikuwa ikijiweka katika utayari wa hali ya juu kuzuia mashambulizi ya nyuklia. Marekani haikufuata mfano huo kwani iligundua kutosogezwa kwa vichwa vya nyuklia vya Urusi kutoka kwenye hifadhi zao, lakini hoja ya Putin ilitolewa. Alikuwa akisema kuwa Urusi ina silaha kubwa ya nyuklia, kwa hivyo usifikiri unaweza kutubabaisha. Wapangaji wa mikakati wa NATO wana wasiwasi kwamba mara mara mwiko wa matumizi ya silaha za nyuklia unapovunjwa, hata kama uharibifu ni mdogo kwa lengo lililowekwa kwenye uwanja wa vita wa Ukraine, basi hatari ya kuongezeka kwa janga la mapambano ya nyuklia kati ya Urusi na Magharibi bila shaka itapanda kiwango. Na bado kwa kila Ukatili unaofanywa na askari wa Urusi, azimio la NATO linazidi kuwa gumu na vizuizi vyake vinayeyuka. Jamhuri ya Cheki tayari imetoa mizinga ambayo inakubalika kuwa T-72 za zama za Sovieti zimepitwa na wakati, lakini nchi ya kwanza ya NATO kufanya hivyo, Slovakia, inatuma mifumo yake ya makombora ya ulinzi wa anga ya S-300. Hatua zote mbili kama hizo zingeonekana kuwa hatari wakati vita hivi vinapoanza. Tobias Ellwood, mbunge ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya ubunge, ni mojawapo ya wale wanaoamini kuwa Putin hana uoga anapoibua hisia za silaha za nyuklia na kwamba NATO inapaswa kufanya zaidi. Tumekuwa waangalifu kupita kiasi katika mifumo ya silaha ambayo tunaweka. Tunahitaji mtazamo thabiti zaidi. Tunawapa wa Ukraini vya kutosha, lakini sio kushinda, na hivyo lazima ibadilike. Kwa hivyo ni jinsi gani vita hivi vya Urusi na Ukraini vinaweza kuzidi kuwa mzozo mpana zaidi ya Ulaya ambapo unaingizia NATO. Kuna idadi ya matukio ambayo bila shaka yatakuwa na mawazo katika Wizara ya Ulinzi ya Magharibi. Baadhi ya habari ambazo zinaendelea katika taifa la Ukraine kuhusu vita vinavyoendelea kati ya Ukraine na Urusi.